مستمسكون به، مستمسكون بحبل غير منفصم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانوه في علم ولا كرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وكلهم من رسول الله ملتمسون، وكلهم من رسول الله ملتمسون، غرفا من البحر أو رشفا من الديم، على رضوانك خير من الدنيا وما فيها. وواقفون لديه عند حدهم، وواقفون لديه عند حدهم، من نقطة العلم أو من شكلة الحكم، على رضاك خير من الدنيا وما فيها. وهو الذي تم معناه وصورته، وهو الذي تم معناه وصورته، ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسب، على رضاك خير من الدنيا وما فيها. منزه عن شريك في محاسنه، منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم، على رضاك خير من الدنيا وما فيها.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-akramin والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola aliotuwafikia kuhudhuria mahala kama hapa patukufu, wakati mtukufu, kwa ajili ya kukumbushana yale ambayo kwamba yamefungamana na dini yetu tukufu. Mola Subhanahu wa Ta'ala na sisi inshallah atufanye watukufu. Pili, kumtakia rehma na amani yule ambaye kwamba ndiye sababu kubwa ya sisi kuongozwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya, naye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alofanya kazi kubwa, alokaa na njaa, alokaa na kiu, alovumilia shida mbalimbali, miezi mitatu nyumbani kwake ama nyumba zake zote hakuwashwi moto, alipigwa meno yake yalitolewa, uso wake mtukufu ulipasuliwa, magumu yake yalitolewa damu, lakini yote alivumilia kwa ajili mimi na wewe tufike hapa ambapo kwamba leo tumefika kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza amri zake. Tumeswali salatul magharibi, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubwa, na tuko katika kukumbushana, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Tuko katika kunasihiana ambayo ndio fungu kubwa katika dini yetu. Ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Alhamdulillah, Mola Subhanahu wa Ta'ala azidi kumpandisha daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kushikamana na mwendo wake, kushikamana na dini yake mpaka tukutane na yeye akiwa ana fakhri, ana furaha kubwa kulingana na sisi inshallah. Katika jalsa yetu ya makumbusho ya fiqh huwa tueleza kidogo, kisha tuwatia walimu ambao tushirikiana. Kwa hakika lau sile yani husnu dhanni zao, basi ingelikuwa hapa wakae wao mwanzo, kisha ndio mimi mwisho, lakini tawadhui zao wameniamrisha mwanzo mimi niendelee, kisha na wao inshallah taala ni bora pia watachangia yale niliyozungumza mimi na wataeleza pia fawaida mbalimbali walionazo. Inshallah hapa ni kushirikiana. Mimi sijakaa hapa kwa kuwa labda ni faqih, labda ni alim wal alama, la, bali mustamiina kwa yakini ni hum adra minni. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe baraka zilizoko hapa na siri zilizoko hapa na nafahati zilizoko hapa na asrar. Kuna ahlu sirri, kuna ahlu baraka, kuna ahlu khair. Inshallah Mwenyezi Mungu asitukoseshe kwa upungufu wetu, tusikose baraka zao na khairi zao, na sisi aturakibishe ule upungufu wetu.
Wiki iliyopita kwa uwezo na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulieleza kuhusu nadhiri kwa kadri ya kuwafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukasema kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo tutaeleza al-yamin. Yamini ni kitu au ni jambo ambalo kwamba lapatikanwa katika maisha ya mwanadamu, na kwa kuwa ni jambo ambalo kwamba lenye kutembea, al-amru as-sair au as-said, lenye kutembea au lenye kutawala, lenye kukita katika wanadamu, likaikewa sharia yake kikamilifu ndani ya Qur'ani, ndani ya hadithi, na ikafanywa ni wakafanya istimbati watu wa fiqh, wakaweka mlango kamili katika fiqh. Na al-yaminu jamu yake ni aimani, na yamini ni kiapo kwa lugha ya Kiswahili, kuapa. Al-yamin kuapa. Kuapa kuna zigawanyo zake na kuna hukumu zake na kuna sharia zake. Al-yamin ina zigawanyo zitatu. Yanqasimu al-yaminu ala thalathati aqsam. Yamini imegawanyika kwa zigawanyo zitatu. Kuna al-yaminu ambayo kwamba yaitwa yaminu laghwi, kuna al-yaminu al-laghwi, na kuna al-yaminu al-ghamus, na kuna al-yaminu al-munaqidatu. Kuna yamini ambayo inaitwa yaminu laghwi, yani yamini iliyofungamana na upuzi. Hiyo ni ya kwanza, kigawanyo cha kwanza. Na kuna al-yaminu al-ghamus, yamini lenye kuzamisha, na kuna al-yaminu al-munaqidatu, yamini ambayo kwamba lililofungamana. Na mayamini haya sampuli tatu ama hizi zigawanyo zitatu za yamini. Yamini inayozingatiwa hapa kisheria ni al-yaminu al-munaqidatu, yamini ambayo kwamba limefungamana, yani ni yamini la ukweli liliokuwa katika kifungu chake, na hili imetolewa, imechukuliwa katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya mayamini mawili, al-yaminu al-laghwi wal-yaminu al-munaqid, yamechukuliwa kwenye aya ambayo kwamba sitokosea iko katika Suratul Maida. Mola Subhanahu wa Ta'ala, baada ya billahi minash shaitani rajim, asema la yu'akhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana. Hawapatilizi wala hatawapatiliza, manake imekuja kwa sigha ya fi'lu mudhari. Hawapatilizi nyinyi wala hatawapatiliza ninyi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa billaghwi, kwa upuzi, fi aimanikum, katika maamini yenu. Walakin yuakhidhukum, lakini atawapatiliza nyinyi bima aqadtumul aimana, kwa ile ambayo kwamba mumefungamanisha mayamini yenu. Na hapa yamini la upuzi ni lipi? Yamini la upuzi ni yamini ambayo kwamba kama alivyosema fukaha, Ni yamini ambayo kwamba mtu hakulikusudia, limemtoka tu. Mtu ambaye kwamba hakulikusudia yamini, akakuta tu ameapa kwa jambo ili uambiwe ni yamini la upuzi, maanake hakulikusudia. Ama kuzoea, mtu amezoea kuapa neno moja la pili huapa, neno moja la pili huapa. Ili pia nao ambiwe ni ada, ni ada yeye kile kizungumza yuapa, yani yamtoka katika maneno yake moja mbili, yaambiwa. Hata kama mathalan mtu kama huyu alizoea kuapa sana, ama hujiapia tu bila ya kujua analolifanya ni lipi, mtu kama huyu aweza kupata madhambi, lakini hawezi kuambiwa yamini lake ni yamini ambayo kwamba lina hukumu ya yamini. Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amekataza watu kuapa sana, na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia amekataza, na hata kuna aya imeshiria pia kuonesha kwa kuwa usimtii. Sema katika Sura An-Nur, wala tuti kulla halaf, halaf ay kathirul halif, wala usimtii kula anayeapa sana, kula halaf mahini, kula anayeapa sana tena mnyonge. Na hili mahini wengine wanaweza kusema natija ya kuwa kule kuapa sana amefanya kuwa ni mahini, ni mtu mnyonge, mtu hivi, mtu hana maana. Wewe ukiwa jiapia jiapia tu huna maana. Wala tuti kulla halaf. Kwa hivyo hii ni irshad na taujihi ya kuwa watu wasiape sana. Kwa hivyo yamini ambayo kwamba ni lagwi la upuzi, ambayo kwamba umeapa bila ya kukusudia au wajiapia tu, imekuwa ndio ada yako, hili halina kafara. Waweza kupata madhambi lakini halina kafara. Na alyamini alghamus nalo pia alipoulizwa Mtume salama akasema ni mtu kuapa, an yahlifa rajulu kadhiba au kadhiba, ni kuapa mtu hali ya kuwa ni mrongo, ama ni kuapa mtu kwa urongo. Na hiyo ile Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wasallam ameita majina mingi, alyaminu alkadhiba, alyaminu alfajira, alyaminu alghamus, yamini la urongo, yamini ambayo kwamba yenyewe ni yamini la urongo, yamini ambayo kwamba ni fajira baya, yamini alghamus, ay taghmusu sahibaha fi nar, utamzamisha yule aliyoapa ilo yamini katika moto. Kuapa yamini la urongo. Na haya maamini mawili hayana kafara, lakini yana madhambi yalikuwa makubwa. Yatakana mtu aombe msamaha, alete istighfar, alete toba, kwa sababu mtu kuapa yamini la urongo lamtia katika moto wa Jahannam, na yamini la urongo lamharibia maisha yake. Biashara, ukiweka yamini la urongo, baada ya muda ile biashara ukaiona haina baraka, baada ya kupata faida upata hasara. Biashara yoyote ndani yake mtu akiapa yamini la urongo au jambo lolote, mtu akiapa yamini la urongo, ni jambo kama lile kuondosha baraka. Wenyewe sema yamini la urongo mumhikatul baraka, alyaminu alkadhiba mumhikatul baraka, yamini la urongo huondosha, hukomosha baraka. Na ni mtu kuapa kitu hakufanya akasema nimefanya, au kitu amefanya akasema sikufanya. Na hizi ni zigawanyo za mayamini, sharti za mayamini.
Yamini shurut, sharti zake ni nyingi, lakini tukizikusanya katika maneno waliozungumza fukaha kueleza sharti zake, tutaziweka katika zigawanyo zinne, arbaatu aqsam. Hizi ni sharti za mayamini, ni sharti zilizofungamana na ule mwenye kuapa, alhalif. Sharti ya kwanza ni lazima awe an yakuna mukallafan, ay balighan aqilan, awe ni mtu amekalifishwa. Na mukallaf ni albalighu alaqil, ni alobalighi mwenye akili. Lau ataapa mtu ambaye kwamba hajabalighi ama mtu ambaye kwamba amebalighi lakini hana akili, mwendawazimu, yamini lake halichukuliwi kisheria, halina sheria yoyote. Na ya pili, awe mtu ambaye kwamba si mwenye kutendeshwa nguvu. Mtu ambaye kwamba mwenye kutendeshwa nguvu akalazimishwa, mukrahu, akalazimishwa hapa, usipoapa tutakudhuru, ama ikabidi kuna kitu amedhikika katika jambo fulani, asipoapa atadhurika, ile kwamba ni mukrahu, ni mtu ametendeshwa nguvu. Kwa hivyo hakuna hukumu akiapa. Na hapa yaingia mtu ambaye kwamba alosahau, mtu ambaye kwamba alokosea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha qad tajawaza li an ummati, Mwenyezi Mungu Taala amesamehe mimi, kuwasamehe umati wangu kwa ajili yangu mimi, amewasamehe umati wangu mambo matatu: alkhatau wanisyan wa mastakrahu fihi, makosa, mtu kulifanya jambo la kimakosa au makosa hao, au lile ambalo kwamba ametendeshwa nguvu kwa jambo kama hilo, amelazimishwa. Kwa hivyo hapa ni asiwe ni mtu ametendeshwa nguvu, kinyume chake awe ni mtu ambaye kwamba ni mukhtar, ama anyakuna qasidan ilayhi, awe amekusudia kwa lile jambo ambalo kwamba analoliapia, awe amekusudia kwa lile jambo analoliapia. Kisha awe ni mtu ambaye kwamba mukhtar, yani ana khiari, hakutendeshwa nguvu katika jambo kama lile. Kwa hivyo ya kwanza awe ni mtu aliobalighi mwenye akili. Hii ni sharti ya kwanza. Sharti ya pili, asiwe ni mtu ametendeshwa nguvu. Na sharti ya tatu, awe ni mtu amekusudia lile yamini, yakuna qasidan ilayhi, awe amekusudia lile jambo aloliapia. Inaingia kule, ikiwa hukukusudia itakuwa ni lahu, itakuwa ni yamini lahu la upuzi. Na sharti ya nne, iwe ni mustakbal, lile analoliapia liwe ni mustakbal, ni jambo la mbeleni. Yani na hapa kwa Mwenyezi Mungu sitofanya, na hapa kwa Mwenyezi Mungu nitafanya, na hapa kwa Mwenyezi Mungu sitoingia, na hapa kwa Mwenyezi Mungu nitaingia. Jambo la mbeleni. Ikiwa ni jambo la nyuma huku, basi itakuwa imeingia katika ile al-yaminul ghamus. Ikiwa itakuwa umeapa kweli, ahla wa sahla, umeapa urongo itakuwa, lakini haitakuwa ina hukumu hili. Au pengine ni jambo amelisikia tu habari, yeye kutoa habari akaapa, hana hakika nalo jambo, pia hilo laingia katika lahu, lakini ni jambo liwe ni mustakbali, mbeleni, la mbeleni, maana kile analolapia ni mbele, ima atalifanya ama hatolifanya. Hizi ni sharti za mayamini. Na mtu Kuapa yamini ni jambo ambalo kwamba liko ndani ya dini. Yatakikana kuapa aape kwa sharia inavyotaka na ilivyoamrisha, na kuapa ni kuapa kwa jina la Mwenyezi Mungu au kwa sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kwa dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake pokewa na Ibn Umar na wengine, inna Allaha yanhakum an la tahlifu bi abaikum, Mwenyezi Mungu amekataza msiape kwa mababa zenu, na katika lafzi nyingine wa ummahatikum, na msiape kwa mama zenu. Sasa kusema man kana halifa falyahlif billah, mwenye kuapa basi na ape kwa Mwenyezi Mungu, billah, kwa Mwenyezi Mungu, au liyasmut au liyaskut, yote imekuja, au na nyamaze. Ikiwa hatoapa kwa jina la Mwenyezi Mungu basi anyamaze. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kaonesha hapa kuapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, na ndio zile hurufu al-qasam ni alba ta wal waw, billah, wallah, wallahi, wallahi, billahi, tallah, na zingine zilizofungamana sema birabbi, birabbil, birrahman, kwa sifa ambazo kwamba sifa kama hizi hazikufungamana ila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hafai mtu Muislamu kuapa ila kwa jina la Mwenyezi Mungu, bismi min asma'i au bisifatin min sifati, kwa jina katika majina ya Mwenyezi Mungu au kwa sifa kutokana na sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lao utaapa kwa kitu kingine isipokuwa jina la Mwenyezi Mungu, isipokuwa sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo itaambiwa si kiapo. Na Sayyidina Umar radhiallahu anhu pamoja na mtoto wake Ibn Umar alipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, yule mwenye kuapa, man halafa bighairi llahi faqad ashraka, au riwaya nyingine min duni llahi faqad ashraka, mwenye kuapa akaapa kwa asokuwa Mwenyezi Mungu, huyo amefanya shirki. Au katika riwaya nyingine faqad kafara, na ni hadithi sahihi, Imam Muslim, Imam Bukhari na Imam Tirmidhi wameieleza. Na hichi ni kiapo ambapo kwamba cha sarihi, kiapo ambapo kiko wazi. Ushakusema billah, wallahi, billahi, tallahi, basi wewe ushaapa, na ikawa zile wewe mwenyewe ukawa unao zile sharti za kuapia kama tulivyoeleza, na ikawa ni kiapo ambapo kwamba kilichofungamana katika zigawanyo zake, basi utaambiwa umeapa. Na ikiwa itakuwa kile kiapo ulichokiapia hutokitekeleza, utakwenda kinyume nacho, basi utatoa kafara. Kuna kafaratul yamin. Kafaratul yamini kama tulivyoeleza wiki iliyopita, vile ile nadhiri, umeweka nadhiri kutekeleza, kuna kafara yake, nao ni hini hini. Umeweka ahadi, ukutekeleza ahadi, kuna kafara yake, ni hini hini nayo, ambayo fakafaratuhu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba faman lam yajid fasiyamu thalathati. Mtu ameapa na kikawa ni kiapo kinatakikana na sharia, alyaminu almunaqidatun, na ukakhalifu kiapo kama hicho, basi lazima ulishe maskini 10.
Ama uwaveshe maskini 10, au umwache mtumwa huru. Na hukupata basi utafunga siku 3. Kwa hivyo yamini ni kitu ambacho kwamba kizito katika sharia. Leo imekuwa ni kawaida, ni jambo ambalo kwamba la kawaida ambalo mtu kulitoa tu yamini. La, yamini lazima ujue ya kuwa ukiapa basi wewe lazima ulitekeleze lile jambo ulilolapia, na ukaenda kinyume chake utakuwa umekhalifu sharia ya kiapo, na itakubidi wewe kuna adabu fulani umewekewa na sharia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka adabu, ameweka adhabu, ameweka iqab kwa yule ambaye kwamba ataapa yamini na yamini kama lile asilitekeleze na asitoe kafara yake. Kuna mambo jumla mambo matano Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia kila yule ambaye kwamba atakwenda kinyume, ima ataapa yamini la urongo ama ataapa yamini la kisawasawa, lakini mwisho asilitekeleze, aende kinyume na lile yamini, itakuwa limekuwa ni yamini la urongo, limebadilika, imekuwa ni yamini la urongo. Usipotoa kafara yake lile yamini litakuwa ni la urongo. Sasa litakwenda lile yamini kama tulivyosema, litakutia katika moto wa Jahannam. Na kabla ya moto wa Jahannam, hapa hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mambo matatu. Kabla kuelezeni aya iliyoeleza mambo matano, mambo matatu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yu'ajjilu Allahu Subhanahu wa Ta'ala uqubata. Mambo matatu Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu hufanya haraka mateso. Yu'ajjilu Allahu al-uqubata fi dunya kabla al-akhirah, hapa hapa duniani kabla akhira. Sema mambo matatu kama hayo ni qati'atu rahim, kukata uzao, wal uququ walidain, wa uququ alwalidain, na kuteta na wazee wawili, wal yaminul ghamus, na yamini la urongo. Na ulama, hadithi zimekuja sampuli mbalimbali, na yamini, kuwapa yamini kisha usilitekeleze ile yamini ni katika kabairi dhunub, min kabairi dhunub, ni katika madhambi makubwa. Itakuwa wewe na uliomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sawa sawa, yule tu ataingia motoni milele, lakini wewe utaingia motoni, rahma Mwenyezi Mungu ikukufinika utatoka. Maanake madamu ni Muislamu lakini umefanya dhambi kubwa, lakini lazima utaingia motoni. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa akbarul kabair, akasema mambo saba, jumla mambo matatu ni haya: qati'atur rahim, uququl walidain, wal yaminul ghamus. Mtu kuteta na jamaa zake, kukata jamaa zake ni katika madhambi makubwa. Mtu kuteta na wazee wake na mtu kuwapa yamini la urongo. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, innal ladhina yashtaruna biaymanihim biahdi llahi wa aymanihim thamanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wala yukallimuhum Allah wala yanzuru ilayhim yawma alqiyamah wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Wale ambao kwamba wanaonunua kwa ahadi ya Mwenyezi Mungu wanaoiweka na maamini yao, yani wakapuza ahadi ya Mwenyezi Mungu na wakapuza maamini yao kwa kununua thamana qalila, kitu Thamani ambayo kwamba ilikuwa ndogo ya jambo la dunia, kitu chote cha dunia ni thamana qalila, thamani ndogo. Akavunja ahadi yake, akavunja amini lake kwa kitu kidogo cha dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hao la khalaqa lahum fil akhirah, ay la nasiba lahum min rahmati, hawa hawana fungu akhira kutoka na rehema Mwenyezi Mungu, hawapati hata sehemu katika, hawana nafasi na sehemu katika rehema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akhira, ambapo Mwenyezi Mungu akhira atawarehemu watu, lakini hao watakosa rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala Mwenyezi Mungu hatazungumza nao, wala yukallimuhum Allah, wala Mwenyezi Mungu hatazungumza na wao. Sema wanazuoni wanaambia kalamu unsi wa lutfi, maneno ya kupumbaa na Mwenyezi Mungu na upole. Mwenyezi Mungu atakuwa na maneno ya unsi kwa wao ya kupumbaa, wala maneno ya upole, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na ghadhabu, ana hasira kwa wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema mwenye kuapa, man kana halifa billahi kadhiba, mwenye kuapa kwa Mwenyezi Mungu hali ni mrongo, laqiya Allah wa huwa alayhi ghadban, mwenye kuwa ni mwenye kuapa kwa Mwenyezi Mungu na hali yeye ni mrongo, basi huyu atakutana na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akiwa na hasira naye. Kwa hivyo wala yukallimuhumullah, Mwenyezi Mungu hatazungumza na wao, wala yanzuru ilayhim yawm alqiyama, wala Mwenyezi Mungu hatoangalia biaini rahma, kwa ito la rahma. Ikiwa hatoangaliwa na Mwenyezi Mungu, nani atamwangalia? Siku hiyo kila mmoja nafsi nafsi nafsi, hata mitume wenyewe nafsi nafsi nafsi, kila mmoja nafsi nafsi, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafunike. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hakuna mtu ataingia katika rahma ya Mwenyezi Mungu katika pepo ila kwa rahma ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu ataingia peponi ila kwa rahma ya Mwenyezi Mungu. Masahaba akamwambia, wala anta ya Rasulullah, hata wewe? Sema naam, hata ana, hata yataghammadani Allahu bi rahmati, hata mimi mpaka Mwenyezi Mungu yataghammadani Allah wa yataghashani Allah, mpaka Mwenyezi Mungu anifunike kwa rahma yake, rahma ya Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Lakini Mwenyezi Mungu hatawaangalia kwa rahma yake, kwa jito la rahma, wala yuzakihim, wala Mwenyezi Mungu hatawatakasa. Kuna watu watakwenda na madhambi, lakini Mwenyezi Mungu atawatahirisha. Tahara kuna sampuli nyingi. Kuna wakati wa kufa Mwenyezi Mungu atakuletea kifo, kifo kizito, ndio kusamehewa madhambi yako, uondoke ukutane na Mwenyezi Mungu akiwa tahara. Kabla ya kufa Mwenyezi Mungu akuletee magonjwa, iwe ndio tahara yako. Wakati wa kufa huko Mwenyezi Mungu akufanyia mambo mazito, iwe ndio tahara yako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hatawatakasa, hatawapa tahara, hatawasamehe madhambi yao. Na baada ya yote hayo, walahum adhabun alim, na watakuwa na adhabu iliyokuwa kali. Kwa hivyo kiapo, kuapa Muislamu ni lazima atie katika mizani ya kuwa kuapa ni sharia, kuapa ni sharia. Kumaliza, kuna vitu huwa zimezoeleka, wengine Waarabu walikuwa wamezoea vitu kama zile, wasitia kwenye kiapo kiada, lakini si kisheria, kama kusema la amri, kusema unshidukum, nashadtuka na zingine. Kuna hadithi pia Mtume salama aliulizwa na Bedui, alimuuliza kutokana na sheria ya Kiislamu, saalahu an sharai lislam, faqala Rasul sallama kad aflaha wa abihi in sadaqa, maana wa abihi. Hizi sema ni zitu walikuwa wamezoea Waarabu, lakini si ziapo, ila baadhi ya fukaha wasema ikiwa mtu atatia nia kwa kuzungumza vitu kama hizi, atatia nia, maanake wengine fukaha wengine wasema ni yamini ya kinaya, si sahihi, itakuwa ni yamini, lakini yenyewe kiwazi si yamini. Na wako baadhi, si jamhuri, jamhuri ya fukaha wasema hairuhusiwi kuapa ila kwa jina la Mwenyezi Mungu kama tulivyosema, ama sifa ya Mwenyezi Mungu au dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wamekubali jamhuri waweza kuapa kwa Qur'an, na Baadhi ya fukaha waweza kuapa kwa Mtume, waweza kuapa kwa Alkaaba, waweza kuapa kwa Uislamu, kwa amana wal Uislamu wal amanatu, lakini si jamhur. Jamhur wamekubali Qur'an, wasema Qur'an katika maneno ya Mwenyezi Mungu, tayari umeapa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wako hata baadhi ya fukaha wa Shafi, baadhi yao wasema waweza kuapa kwa Mtume, waweza kuapa kwa Qur'an inaitwa Al-Kaaba, waweza kuapa kwa Uislamu. Lakini jamhur, itifaki ya jamhur fukaha wal ulama ni kuapa kwa jina la Mwenyezi Mungu na dhati ya Mwenyezi Mungu na sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya ndiyo machache ambayo kwamba niliofikiwa katika mengi, babu yamini na mambo mengi, lakini kwa uchache wa ilmu na fahamu, inshallah wape na wa fadhila Ustadh Yusuf pamoja na Ustadh Muhammad na Ustadh Abbas. Inshallah yeye Ustadh Yusuf tampelekea yeye majali ni yake, tajua tutafanya nini. Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa.
Bado tustafidi kwa Sayyidi Ustadh Muhammad, na vile vile kwa mshauri wao walimu wawili hapa, tajiri na wanafunzi wao, tustafidi mengi. Ila mudiri wallahi mudiri inshallah kwamba hao waanze, kisha wengine wamalizie, inshallah tuwasikia.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wahdah wa salatuhu wa salamuhu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi ulil wafa wa ba'du. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kurejesha shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu bado Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tuko katika darasa la fikihi, darasa ambalo huendeshwa na al-Ustadh Muhammad Badawi. Baada ya kusikia maneno mazuri, maneno matamu yenye ufasaha na elimu ndani yake, kwa nini wasiwe mafasaha na ni miongoni mwa ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Majali yao ilmu iko kwao, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, na wao ni miongoni mwa kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume asema yeye ni mji wa elimu, yeye ndio sehemu, ndio mamba ya elimu, lakini mji kama ule mlango wake ni Sayyidina Ali karramallahu wajha. Na Sayyidina Ali radhiallahu anhu Amemuoa Sayyidatuna Fatima ambayo kwamba ndiye aliendeleza kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, Sayyidatuna Fatima ni nani? Ali ni nani? Sayyidatuna Fatima, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, Fatima bad'atun minni, Fatima ni kipande kutoka na mimi, ndo mtoto pekee kama sijakosea katika watoto wa Mtume aloitwa Ummu Abiha, mama wa babake, kwa sababu ya yeye venye alivyokuwa anampenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kufanana naye. Baina Sayyidatuna Fatima na Sayyidina Ali ndio walotoka watu kama hawa, watu watukufu ambao kwamba kuwapenda kwao sisi ni lazima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Kuwapenda kwetu watu kama hawa, na ni watu ambao kwamba ilmu iko kwao, bila yeye kusema yeye ni dhaifu wa ilmu, ni tawadhu, ni mimbabi tawadhu ndio amesema hivyo, walakin ilmu iko kwao. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa wenye kufaidika na elimu yao kama hii. Lengo na madhumuni ya kuwekwa darasa kama hili ni watu wapate kufaidika na darasa kama hii ambayo kwamba tumewekewa la fikihi, na dini ni fikihi. Ukitaka kuswali lazima urejee katika fikihi, ukitaka kwenda hija lazima urudi huku, ukitaka kufanya lolote la sheria katika dini itatubidi sisi turudi katika fikihi. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kunufaika na maneno yao. Mungu awaepushe na macho ya hasadi. Mwenyezi Mungu amdumishe na afya, azidi kutufaidisha katika darasa kama hili. Na sisi maudhui yetu ambayo kwamba tumechagua leo kuongelea ni mambo ya alqanaa, mtu kutosheka na kile kichache ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amemruzuku. Siku hizi ni kutosheka ndio kumekosekana, ndio maana ulimwengu huenda tunavyouona. Ni wangapi wamepita ambao kwamba hawana mali, hawakupewa dunia, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia qanaa peke yake, ambayo kwamba ni kanzun la yanfad. Qanaa ni benki ambayo kwamba haitoweki, ni benki ambayo kwamba haiishi. Mwenyezi Mungu kuwapatia qanaa kama ile, benki kama ile, ndo mpaka leo baada wao kuondoka kusikiwa sifa zao na sifa zao za majina yao yasikika, na tija yao baada wao kuondoka duniani yaonekana. Lakini angalia watu wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewapa mali, wangapi na wangapi sasa hivi hawako duniani, walakin hawajulikani baada ya kuondoka kwao, hawajulikani. Ndio yule mwingine akasema, idha ma kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku dunya sawa, pale utakapokuwa wewe ni mwenye moyo wenye kutosheka na kile kichache ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekuruzuku, fa Anta wa maliku dunya sawa, wewe na mfalme wa dunia ni sawa sawa, hamna tofauti. Yeye amekaa, yule mwenye mali amekaa na mali yake vile alivyoishi duniani. Baada ya kuondoka, ameondoka na nini? Ni kafani ile ya kuzikwa nayo, pamba peke yake tu. Mali yake yote ameacha hapa duniani. Na wewe ambaye kwamba utakaa ni maskini, hali yako ni dhaifu, ishi utakavyoishi, nguo yenu ni moja, njia ni moja, hakuna utofauti wowote. Ndio ule mwingine akasema, hiya alqanaatu falzamha taish malikan, nayo ni qanaa, ilazimu, jilazimishe kuwa na qanaa, utaishi hali ya kuwa wewe ni mfalme katika dunia. Lau lam yakun minka illa rahatul badan, asema hata kama huna isipokuwa ni raha yako tu ya mwili, mwili wako una afya, una starehe, tosheka na hiyo raha yako ambayo kwamba unayo. Wanzur liman malaka dunya biajma'iha, asema angalia yule ambaye kwamba amemiliki dunia kwa uwote wake na starehe zake, magari, manyumba, pesa ziko kwake. Hal raha minha ghaira alqutni walkafan, je, ameondoka nayo baada ya yeye kuwa na mali yake, baada ya yeye kuishi namna alivyoishi, ameondoka na chochote katika yale mali ambayo kwamba alikuwa nayo? Ghaira alqutni walkafan, isipokuwa ile pamba ambayo kwamba huzikwa na tundu zake za masikio ama mapua na ile kafani peke yake, hakuna lingine aliondoka nalo. Kwa hiyo yatakikana qanaa, kutosheka. Wewe ukipata kile kichache ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekuruzuku, shukuru, utosheke nalo. Mwenyezi Mungu atuambia, la in shakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Sio mkishukuru kwa kile kichache cha neema ambayo kwamba nimewapatia, kile kichache ambacho kwamba nimekupatia, ukishukuru, la azidanakum, wallahi nitawazidishieni. Ile mali chache, yale mali chache ambayo kwamba wewe unayo, ukishukuru kwa hayo, Mwenyezi Mungu atakuzidishia, atakutilia baraka ndani yake. Tuangalie wanazuoni wetu, mashekhe wa mashekhe zetu, wangapi na wangapi, baada ya kuwa wao wamekaa na hiyo kanaa yao, kutosheka, moyo wao umetosheka na yale ambayo kwamba wao wamekuwa nayo. Saa hii baada wao kuondoka, faida yaonekana, ila natija inapatikana, kama tulivyotangulia kusema. Ni matajiri mangapi sasa hawako duniani na hawajulikani? Ndio Mtume akasema, man asbaha wa amsa saliman fi sirbihi, kama sikukosea, muafa fi jasadihi indahu qutu yawmihi kana kaman hizat lahu dunya bihadhafiriha, ambayo kwamba amepambaukiwa asubuhi. Wewe asubuhi umepambaukiwa na ukashinda mchana kutwa mpaka kukuingilia jioni, aminan fi sirbihi, hakuna chochote cha kukubabaisha, una amani, umeaminika. Muafa fi jasadihi, katika mwili wako uko na afya, Mwenyezi Mungu amekuruzuku afya. Umepambaukiwa asubuhi mpaka kufika jioni, wewe uko na afya yako. Indahu qutu yaumihi, baada ya kuwa uko na afya Mwenyezi Mungu amekupatia, na chakula chako cha siku hiyo, siku mzima unayo Chakula cha mchana na chakula cha usiku. Mtume asema kana kama hizat lahu dunya bihadhafiriha, huyo mtu ni kama ambaye kwamba ni kama mtu ambaye kwamba amekusanyiwa dunia yake pamoja na dunia mzima na yale ambayo kwamba yako ndani yake, kutokana na mapambo, mastarehe na nini. Kwa hivyo ni sisi tutulie, tutulize nyoyo zetu, tuwe na alqanaa katika moyo. Na njia moja ya kujua na njia moja ya kupata hiyo qanaa ni wewe usimwangalie yule mtu ambaye kwamba ako juu yako katika mali, wewe muangalie wa chini yako, ndio utakuja kupata qanaa, utakuja kutosheka na kile ambacho kwamba uko nacho. Lakini siku zote wewe ukipambaukiwa, kazi yako ni kuangalia wale ambao kwamba wako na pesa, wako na mali, wako na magari, hutotosheka. Utagangana kwenda spidi kutafuta kile ambacho kwamba wale wako nayo. Qanaa haipatikani hapo. Wewe ukiwa uko na shilingi 10,000, muangalie yule ambaye kwamba ako na 5,000. Ukiwa labda ni watu wa mifugo, unao ng'ombe 5, 6, 7, muangalie yule ambaye kwamba hana kabisa, ndio utapata kutosheka na kile kichache ambacho kwamba wewe uko nacho. Wewe uko na mlango wa duka umefungua, wauza na kununua, wauza, waingiza faida. Wengine hawana kabisa, kuzunguka barabarani kuomba. Ndio utapata kanaa, kutosheka na ule mlango wako wa duka. Ndio yule mwingine akasema, la tajalanna falaysa rizqu bil ajal, msifanye haraka, msikwende spidi. Falaysa rizqu bil ajali, riziki haiji kwa kwenda haraka kwako. Arrizqu fi lawhi maktubun ma'a al-ajal, asema riziki imeandikwa katika lawh, al-lawhul mahfuz. Kabla hukuzaliwa wewe, riziki yako tayari ushaandikiwa. Kile kichache ndio uko nacho, shukuru. Walau sabarna, lau tungesubiri, lakana rizqu yatlubuna, ingelikuwa hii riziki ambayo kwamba sisi tunaendea spidi ingetutafuta. Lakinahu khuliqa al-insanu min ajal, haina budi. Hatusemi kuwa watu wasitafute dunia, hatuna budi kutafuta kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ataturuzukia katika maisha yetu, lakini tuwe tunatosheka na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anatupatia. Ni neema ngapi wewe uko nayo mwingine hana? Tukipita barabarani hivi waona mangapi? Wewe una miguu yako miwili watembea, mwingine atembea kwa wheelchair, sio? Wewe shukuru kwa hiyo neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekupa. Usiwe ni mwenye kutafuta kuanza kutiwa tamaa kuona mwenye atembea na Pajero, wewe pia utaanza kutamaa kwenda spidi kutafuta ile Pajero. Shukuru wewe Mwenyezi Mungu hajakufanya kama yule kiwete. Shukuru Mwenyezi Mungu hakukupatia upofu, waona, watembea. Insha Allah mpaka hapa tukome. Tuko na mgeni wetu hapa kwa madrasa ya Muhammad Al-Hadi hapa Jumbe. Tutarembesha kipaza sauti kwake atupe yale ambayo kwamba ametuandalia. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Alaikum salam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamdan li rabbin khassana bi Muhammadin wa anqadhana min dhulmatin wa dayajiri ila nuri al-islami wa yumnin wa ilmin wa khairin wa afia. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi sina mengi la kuzungumza isipokuwa ni amri natekeleza kutoka kwa Mashehe zangu, lau ungekuwa si amri yao mimi singelizungumza. Baada ya kutanguliwa na shekhe letu sharifu wetu Ustadh Muhammad na kutueleza mengi ambayo kwamba tumefaidika nalo kuhusu yamini na kutuelezea vipi mtu lau atapatikana na jambo kama hili hukumu yake ni vipi, tukaelezewa yote tukayafahamu. Na si adabu mimi kuzungumza baada yao ama baada yake, si adabu, lakini ni amri, ni lazima nizungumze hata kama ni machache. Na baada yake tumesikia kwa shekhe letu pia Ustadh Muhammad kuhusu mtu kutosheka, alqanaa. Qanaa, ndugu zangu Waislamu, ni kitu ambacho kwamba ni muhimu sana kwa Muislamu. Kama alivyotuambia Sayyidina Ali, dalili ya mtu kuwa na uchaji Mungu ni kuwa na qanaa. Alqanaatu bilqalil, wewe kutosheka na ile ambayo kwamba uko nacho ni dalili ya kuwa wewe una taqwa Allah. Na leo katika ulimwengu wetu umekosekana mtu kutosheka, mpaka mtu anafikia stage ambayo kwamba si yake, mpaka mtu anaweza kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtu kumpelekea mpaka kufanya jambo ambalo kwamba lau angeketi kuifikiria na akili yake mzima hangeweza kuikubali, lakini imempelekea nini? Kwa sababu ya ukosefu ya mtu ya kutosheka. Na upande wa pili ambao kwamba tumesikia kwa shekhe letu, sisi hatutii taaliki wala kusherehesha, lakini ni ile faida ambayo kwamba tumepata kwake yeye ndio tuzungumze, lakini hatuna zaidi ya kueleza baada ya yeye kutuelezea. Ni mlango ambao kwamba yamini. Na leo ndugu zangu Waislamu, kitu ambacho kwamba ni maafa makubwa katika mujtama wetu ni mtu kuapa kwa jambo ambalo kwamba si la ukweli. Yaminu kadhibi, mtu kuapa kwa uongo. Leo mtu yuko tayari achukue mamilioni ya pesa ama achukue kipande kidogo cha ardhi ili afaidike hapa duniani, lakini apitie kwa njia ya kuapa kwa uongo ili amwasi Mwenyezi Mungu. Leo katika dunia yetu sasa, lau yule ambaye kwamba ni mnyonge leo atazungumza ukweli, basi ataambiwa kadhabta, umesema uongo.